Niambia ni kitu gani cha kishujaa ambacho uliwahi kukifanya?
Wakati nipo Morogoro kulikuwa na kongamano la Vodacom
Mm.
na mimi nilienda na wenzangu, wakaita watoto watatu ambao wanaweza kushindana kucheza na kuimba.
Mm. Mm.
Kuna wimbo ulipigwa, wakasema ambaye anaweza akaurudia.
Mm.
Nikanyosha mkono, ila wakati naenda nilikuwa sijaamini, lakini nilipofika pale
Mm.
nikaimba, nikaweza na nilituzwa.
Ukapewa tuzo. Ah, okay. Uliimba wimbo gani?
Nimesahau, na sio bongo, ni wimbo tu wa kawaida.
Wa kawaida, eh? Ah, okay, sawa. Na katika kipindi hiki cha likizo umeweza kufanya kitu gani ili kuhakikisha kwamba nafasi yako ya darasani haishuki?
Kufanya homework kwa muda ambao nimepewa,
Mhm.
kujisomea mara kwa mara,
Okay. Ni nani ambaye amekuwa akikusaidia kwenye labda pale ambapo unashindwa?
dada Feni.
Dada Feni. Okay. Ni kitu gani ambacho umejifunza katika kipindi hiki?
Kupika, kufua na kunyoosha nguo zangu, kufanya kazi kulingana na muda.
Mhm. Umejifunza kupika nini?
Ubwabwa, mboga za majani.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza kupika vizuri ubwabwa, eh? Okay. Na ni mambo gani ambayo umeyakumbuka sasa ambayo kwa kipindi hiki ambacho tumeambiwa tukae ndani ulikuwa huwezi kuyafanya?
Kusoma
Shuleni, eh? Na okay.
zile purukushani za ninapokuwa shuleni,
Na okay, purukushani za shule. Okay. Una malengo gani katika maisha yako?
kufanya bidii zangu za kadri ya uwezo wangu ili nifikie malengo yangu.
Mm.
Yaani nataka kuja kuwa mwanamuziki. Kwa hiyo najitahidi mpaka nifikie malengo yangu.
Ah, okay. Fanya bidii.
Na kufikia malengo.
Mhm. Kama malengo gani sasa, hebu tuambie.
Kuimba.
Ah, ya uimbaji, eh? Ah, okay. Ni watu gani maarufu ambao unawapenda?
Mbosso, Mbosso.
Mm? Mbosso. Okay. Unaujua wimbo wa Mbosso?
Ndio.
Unaweza kutuimbia kidogo?
Ndio.
Ah, okay, sawa, karibu.
Kasuku mwenye sauti nyororo, mususu ya solo ndombolo, na bando letu la buku twaperuzi mpaka tumolo, mambo yapo huku penzi twalila kasoro.
Asante. Unatamani kuwa kama nani?
Mbosso.
Kama Mbosso. Okay. Na tukikukutanisha na Mbosso, kitu gani unachoweza kumwambia?
Nimependa kipaji chake na natamani kuwa kama yeye.
Unapenda kipaji chake na unatamani kuwa kama yeye. Sawa. Nitajie tabia moja nzuri ambayo uko nayo na watu wanakusifia nayo.
Heshima,
Heshima. Ah, okay. Na mambo gani matano ambayo unayapenda?
napenda kujiamini,
Najiamini. Okay. Kingine?
napenda kuwa msafi katika wakati wote,
Sawa.
na napenda kujisomea.
Kujisomea. Okay. Hakuna kingine? Mimi nataka viwe vitano. Kuimba najua unapenda, si ndio? Kwenye upande wa uigizaji unampenda nani?
Riyama.
Riyama, eh? Ah, okay. Kwa hiyo unapenda kuigiza kama Riyama. Sawa. Ah, kwa mfano kama sisi Kids Life Tanzania tukisema tukuandalie zawadi, ungependa tukuandalie zawadi gani? Zawadi gani? Hakuna. Au yoyote?
Yeyote, lakini sana sana ningependa yani unikutanishe na Riyama, nijue vile anavyofanya yeye mpaka anafikia alipofika kuigiza, anavyofanya mpaka yani anapoigiza watu wanapenda video zake, wanapenda yani katika kuigiza pale vitendo vyake anavyofanya.
Mm. Mm.
Napenda niambie alifanyaje mpaka alifikia hapo.
Mpaka alifikia hapo. Kwa hiyo unatamani zawadi ambayo tukupe, tukukutanishe na Riyama, sawa, ili uweze kuongea naye, si ndio? Ah, okay, sawa. Asante. Naomba uniulize swali kwa sababu nimekuwa nikikuuliza mimi, sasa nakupa nafasi ya kuniuliza swali moja. Mhm.
Hauna swali. Kwa hiyo umeridhika na kila kitu. Haya, asante sana. Basi nikutakia wakati mwema, eh? Na okay.